Watoto walozungumza wakiwa ni wachanga, hawajafika umri wa kuzungumza. Wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja ni Isa ibn Maryam. Sayyidina Isa amezungumza kwa kitu gani? Amezungumza kwa sababu ya kutetea heshima na irdhi ya mamake. Banu Israili walipomjia wakamwambia, makana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa mtu muovu, mamako hakuwa mchafu, hakuwa anajiuza mwili wake. Wewe Maryam umemtoa wapi mtoto? Wakaenda kumtuhumu katika heshima yake na irdhi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtamsha Sayyiduna Isa kumtetea mamake. Wa pili ni sahibu Juraij. Amemweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim, moja katika mabwana ambao kwamba walikuwa wamejipamba na ibada, wameshikamana na ibada na wamejiepusha na kila sampuli ya maasi. Alikuwa anakwenda mbali majabalini, ametengeza kinyumba chake cha kufanya ibada, anakaa huko. Watu walipokuwa wanamsifu kwa ibada yake na namna alivyojihifadhi, mmoja katika wanawake bughat wenye kujiuza hawakufurahishwa na yale maneno, akamwambia mimi nitawaonesha, nitamfitini. Na alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa uzuri. Basi mwanamke kama yule akaenda mpaka kule alipokuwa Juraij. Alipofika kule Juraij akakataa kabisa kumkaribia, akakataa kufanya maovu. Alichokifanya yule mwanamke, alienda karibu na pale kulikuwa na mtu, kulikuwa na kijana anachunga wanyama, akaenda kalala naye, akamtia mimba, akazaa. Baada ya kuzaa asema, mtoto huyu nimezaa na Juraij, mimi niliwaambia nitamfitini, naangalia natija hii, nimezaa naye mtoto. Watu wamfuata Juraij, wamwambia ibada zako zote, alafu kumbe umezaa na mtu nje ya ndoa. Na hii ni mitihani iko paka zama zetu. Mtu ukionekana ni mustaqim utatupiwa vitu kama hivyo. Tumwa wanawake, nenda kamjaribu jaribu, mwingie ingie, tutaka tumpate sisi na kosa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote na fitna kama hizi. Juraij alipokuwa amepewa tuhuma kama hiyo, alimgusa tumboni yule mtoto, akamuuliza man abuk, nani babako? Yule mtoto akasema fulan arrai, fulani ambaye kwamba kazi yake ni kuchunga wanyama, yule ndio babangu, mamangu alikwenda kulala na yeye. Allah, angalia Mwenyezi Mungu akamtamsha mtoto mchanga aanza kuzaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuhifadhi irdhi na hishma ya mtu ambaye kwamba ni Juraij. Watatu alikuwa ni nani? Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vile vile anaeleza kisa chake. Anasema kuna mama alikuwa amekaa na mtoto wake anamnyonyesha, akapita bwana. Mama kama yule akasema, ya Rabbi, mjalie mtoto wangu awe kama huyu. Yule mtoto akatamka, na ni mtoto mchanga si wa kuzungumza, akasema ya Rabbi, usinijalie kama mtu huyu. Asema wakienda mbele wanapata mwanamke anatuhumiwa kuwa ni mzinifu na ameiba na watu wanampiga. Yule mama akasema, ya Rabbi, usimjalie mtoto wangu kuwa kama mwanamke huyu. Yule mtoto akatamka tena akasema, ya Rabbi, nijalie niwe kama huyu. Yule mama akashangaa, vipi huyu, mbona kinyume nyume? Alafu akamweleza yule mtoto akamwambia, yule muona kule ana madhhar nzuri, amejiweka vizuri, hakuna mtu muovu kama yeye. Ndio maana nikamwomba Mwenyezi Mungu asinijalie kama yeye. Na huyu mwanamke huku aliyetuhumiwa kwa zina na uwizi, huyu yuko mbali na tuhuma kama hizo, wamemzulia watu kama hao. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtemsha mtoto kama yule kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutetea irdhi na heshima ya mwanamke kama yule. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hufika daraja akavunja kanuni za kimaisha, yakaenda mambo kinyume na vile tulivyozoea. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhifadhi irdhi za waja wake. Ndio naona hata maulama waliposema kuwa katika watoto walozungumza udogoni ni yule shahidi wa Nabii Yusuf, wa shahida shahidun min ahliha. Alipokuwa Zulaikha anamtaka Sayyidina Yusuf, akatokea shahidi kutoa ushahidi. Maulama wasema alikuwa pia ni mtoto ambaye kwamba bado ni mchanga, ni katika watoto ambao kwamba walizungumza wakiwa bado ni wachanga.